Tayari kimewasili hapa bandarini kwa ajili ya kuanza safari kuelekea Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata. Pengine hali ya kikosi iko vipi?
Hali ni nzuri, tuna kikosi chote cha wachezaji wazima ambao wako tayari kwa mashindano na hata wale ambao walikuwa wagonjwa wapo kwenye kurecover kurudi kwenye utimamu wa mwili. Wote tunao na kila kitu kinakwenda vizuri. Kuna watakao kuwa na mazoezi ya kujiandaa na msimu, kutakao kuwa na mazoezi tiba kwa ajili ya kukamilisha kupona kwao. Kwa hiyo wote wako sawa sawa.
Hii ni mnakwenda kufanya maandalizi kuelekea msimu ujao, maandalizi ambayo pengine yatachukua muda gani?
Zanzibar tutoka wiki moja tu, tunatoka Zanzibar tarehe 13. Kwa hiyo tunakwenda, tutakaa mpaka tarehe 13, tutarudi Dar es Salaam tarehe 14 na Morocco. Huko ndio kutakuwa na kambi ya muda mrefu zaidi ambapo tutakaa hadi tarehe 30 tutarudi. So kwa sasa tunakwenda hapa Zanzibar, halafu tutakwenda Morocco.
Bila shaka Babu Zaka, kikosi kimeshakamilika, maana tumemwona Yenson Fuentes Mendoza ambaye ndo ulisema bado hajarejea tu kambini.
Ya, wote wamekamilika. Sasa hivi timu nzima imekamilika.
Eh?
Wale ambao hawajafika ni wale ambao hatujawatambulisha.
Ah, kuna vyuma eh?
Ya, kuna watu tumeshamalizana nao kila kitu, wamesha saini. Lakini tunataka tuwatambulishe kwa kutumia jezi zetu.
Okay.
Hatutaki kuwatambulisha kwa kuweka picha ya ice cream pale. Sisi hatutaki hivyo kitu. Tungeweza kuweka basi letu pale tunamtambulisha mchezaji. Lakini nataka tumpige picha yeye mwenyewe.
Kwa nini picha ice cream Babu Zaka?
Sisi kwani sisi lamba lamba bwana.
Ah, maana kuna ambao walitambulishwa kwa picha ya
Unaweza ukaweka pale basi, kaweka basi katikati hapo akasema huyu ni mchezaji wetu mpya.
Ndio.
Lakini watu wanaona basi.
Lakini picha hawaioni.
Picha waione. Kwa hiyo sisi tunataka tu akiwa na picha ya kwetu sisi kabisa, jezi ya kwetu sisi kabisa tunaweka pale, tunasema tumemaliza.
Kwani hiyo sio sawa, kwa sababu tumeona pia hata kwa Lameck Lawi Simba.
Mimi sijui, mgeni huko, mimi sikuwepo.
Kwani hiyo sio sawa Babu Zaka?
Kwetu sisi sio sawa. Sisi tunataka tuweke mchezaji. Sisi hatusajili.
Okay.
Tunapokuwa tumempata mchezaji kasaini mkataba kwetu, kasaini yeye. Sio jina lake, yani sio jina peke yake, na yeye mwenyewe kasaini pia.
Okay. Aonekane.
Onekane. Na tutaki kumweka yeye tu mradi wakati anasaini tuko sijui tuko wapi kwa kavaa kabisa na jezi yetu. Yaani ukiona mtu kasainishwa hajavaa jezi ya timu yake anayosaini hiyo, bado kuna shida shida hapo.
Ah, bado kuna mashaka mashaka.
Anatakiwa amevaa jezi ya timu yake kabisa, yani unajua ameweka ile kitu ndo sasa.
Ndio maana nyinyi hamna haraka na hivyo vyuma ambavyo mshavisajili.
Ndio sasa tunataka. Watu wa kwetu na shida ya gani?
Na pengine wachezaji watatambulishwa mkiwa huku huku au mkiwa Morocco?
Watu tunao. Popote itakapofikia wakati, wala msio na wasiwasi hilo swala. Hilo swala nikishasema kama tutamtambulisha tukiwa Zanzibar au tukiwa Morocco, tutakuwa tumepunguza ile ladha. Tunataka tuweke watu na njaa ya kusubiri, unajua.
Lakini
Kwani kuna mtu wote mmesikia sikia kwa kwao labda mkataba mgumu sio nini na nini, hamjasikia?
Tumesikia kuna
tumesikia na tukaambiwa kwamba kuna chuma ambacho kilirejea hapa na nyie mnakitaka.
Oh. Sisi maana
Kimecheza kwa mafanikio kidogo pale Lunyasi.
mimi
Jean Otos Baleke Babu Zaka.
okay, sijui kuhusu hilo, siwezi kufungua kodi kabisa, lakini huyo si anapatikana tu, huyo si yuko wazi tu, hata shida.
Zaka, taarifa tumezisikia, tumezipata.
Kuna kama kuna taarifa mmesikia wakati wote kama kuna watu wanagombana na mchezaji hataki kusaini mkataba, muwe mnasikiza kwa makini.
Okay.
Kama hiyo taarifa mnazo basi jiandaeni.
Taarifa tunazo Babu Zaka.
Jiandaeni. Mmesikia Real Madrid eh? Kuna mchezaji Vinicius.
Real Madrid ya Afrika.
Vinicius hataki kusaini mkataba mpya.
Azam ni popote pale mnachukua.
Ya, kama mchezaji mzuri yuko sehemu nzuri unamchukua. Unamchukua mchezaji mzuri akiwa popote pale, kwa sababu kila timu inapenda kwa mchezaji mzuri.
Sahihi.
Kwa kama kuna mchezaji mzuri sehemu fulani, kama anapatikana unamchukua, hamna shida.
Faisal kapita kama mshale hapa yani. Mmemkataza hata kuongea hata kusalimia watu Babu Zaka. Yaani kapita kama mshale.
Hapana, si mimi wakati nashuka Faisal nilikuwa bado niko ndani, kwa hiyo sijaona na siwezi kusema sana kwenye hilo. Lakini kwa nini? Sisi hatuwezi kumkataza kuongea na watu. Faisal ni mtu wa watu.
Okay.
Kuongea anaongea tu, hamna shida. Labda hamkumapproach kutaka kuongea naye, labda hivyo, lakini Fei hana shida na kuongea. Fei anaongea tu, hana shida.
Mkajua mtaki watu wamuone.
Sasa mpira mchezo wa hadharani rafiki yangu, kwa nini watu waseme?
Si bado kuna zile vuguvugu ndo maana
Kwanza sisi tunataka sana Faisal aonekane kwa watu. Kwa sababu wasipoonekana watu wanatengeneza maneno yao, unajua eh?
Yeah.
Watu wanatengeneza maneno yao. Fei tangu amejiunga na Azam FC kwenye bio yake kwenye Instagram alikuwa hajai kuandika kama mchezaji wa Azam. Alikuwa hajai kuandika. Tangu afute mambo mengine ya ajabu ajabu yalikuwa huko nyuma. Tangu afute hajawahi kuandika yeye mchezaji wa timu gani zaidi ya Taifa Stars. Watu wakaanza kutunga story kutoka hapo. Sasa akabidi aandike sasa kwa ajili ya akabidi aandike sasa ili kuwaonesha kwamba sijafuta, ndio akaamua kuandika.
Ikafuta utambulisho Fei kafuta.
Kwa hiyo lakini kwa hiyo watu wanatunga tunga sana story. Kwa hiyo lazima sisi tumweke aonekane hadharani ili asipoonekana story, asipoonekana story.
Stories ziishi.
Unajua story ya Fei inafunika kila kitu.
Okay.
Fei akitajwa kila kitu kinafunikwa, kila kitu. Kama nyinyi mnasajili wachezaji wenu hawazungumzwi tena, anazungumzwa Fei.
Iko hivyo.
Kwamba hata ambao wametambulishwa hapo kabla hawazungumzi kama mbona.
Wale wote waliotambulishwa wakati wa Fei anazushiwa habari zao zilifia hapo hapo.
Na ambao baada, kwa mfano kama Prince Dube.
Sasa wakati huo hiyo story ya Fei haipo tena. Ingezungumzwa ingefunika hiyo yote.
Okay.
Fei anafunika tu, Fei vitu vidogo vidogo hivi anafunika.
Babu Zaka, mashabiki wa Azam FC wamekuwa wakijiuliza pengine kuelekea msimu ujao taratibu za uzinduzi wa jezi mpya za msimu unaofuata ziko vipi?
Kwani hujaanza kuona vitu hivi vitu vipya? Hivi vitu vipya hivi vyote hivi.
Hivi vitu vipi hatujaviona vikitangazwa, lakini vinapatikana.
Hivi vitu vipya. Sasa hii tutazindua jezi ya wachezaji. Unajua shabiki tunamuuzia jezi ya mchezaji ile ya mechi. Tutaizindua hii Julai hii. Julai kabla haijaisha tutazindua. Lakini hizi zingine si hizi kama staff na nini. Maana yake kuonesha kwamba tayari mzigo mpya upo. Upo. Kwa hiyo hamna shida. Muda si mrefu watu wataona.
Zaka, kuna kipindi mliwahi kuzungumzia issue ya kumhitaji Clement Mzize na hatujasikia mpaka leo mnaizungumzia, imeishiaje? Mmekubaliana vipi na Young Africans kwa sababu mlituma maombi kupita?
Ya ni bahati mbaya utakuwa kusikia. Tulisema tunamhitaji kweli, tuandika, tulipeleka mpaka ofa, wakatujibu kwamba hauzwi na tukakubaliana kwamba hauzwi. Kwa hiyo tukaendelea na maisha yetu. Walikataa. Walikataa, tukaendelea na maisha yetu.
Mchezaji mwingine ambaye mnamhitaji?
Hapana, hapana, hapana.
Basi bana, kila la heri Babu Zaka.
Asanteni sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.